Watu wengi wamekuwa wakizungumzia vitu vingi sana kutokana na ule ukaribu ambao upo kwa Zuchu lakini pia Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa hawataki kuamini kwamba kitu hicho hapo kingeweza kuhappen kwa upande wao, nikimaanisha kwa upande wa Zuchu lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini kwa situation inaonekana kabisa kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Zuchu, lakini pia upande wa Diamond Platnumz, kwamba watu hawa hapa wanaonekana kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake kwa dhati, na imefikia hatua sasa kuficha ficha kama vile watu hawataki kuficha tena, bali kila kitu kinatakiwa kuwa hadharani. So bwana, Zuchu ni moja kati ya wadada ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakifanya poa sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikifanya mpaka Diamond Platnumz ashindwe kumwacha Zuchu. Whatever the case, kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao hawanaga muonekano mkali sana, bali ni moja kati ya wadada ambao ni genius. Yani Zuchu ni genius sana kwa upande mmoja ama mwingine, na Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijirespect, lakini pia amekuwa akielewa kila kitu ambacho amekuwa akifanya, kwa sababu gani amekuwa akifanya. Zuchu anabaki kubaki katika historia kubwa sana ambazo ameweza kuzifanya, ukiachana tu kwamba ni msanii namba moja East Africa, ni msanii namba moja ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa wadada. So ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kupata ubavu wake wa kushoto, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz nyota yake inang'aa, basi akiwa na mdada kama Zuchu, basi unaweza kuona kabisa kuna vitu vikubwa ambavyo vingeweza kuja, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz lazima yawepo, kutokana na vile ambavyo kila mmoja amekuwa aki appreciate kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wa Zuchu, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kikubwa na wala si kitu cha kubezwa, bali ni kitu ambacho inabidi kila mmoja akae, lakini pia azidi kuwaombea vijana hawa wazidi kupendana, lakini pia wasiweze kukorofishana kama vile ambavyo kwa wengine iliweza kutokea. The way ambavyo unaweza kuona ukaribu wa Zuchu lakini pia Diamond Platnumz, unaweza kuona kabisa kwa sasa hivi hakuna siri tena ambayo inaendelea katika mahusiano yao, lakini pia Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wameweza kupendwa sana Diamond Platnumz, kwa sababu kila kitu kinajionyesha. Unajua, sometimes haitakiwi uongee sana ama sometimes haitakiwi watu wajaji sana, bali vitendo huweza kuonyesha kila kitu. Hatujui kuna kitu gani ambacho kimeweza kuhappen ama vitu gani ambavyo ameweza kupeana Diamond Platnumz na Zuchu mpaka penzi lao likafikia hapo hapo. Hiyo ni siri nyingine tena, lakini mapenzi yao kwa sasa hivi ni kama vile yapo nje nje tena, na hakuna mtu yote ambaye anaweza kuingilia wala hakuna mtu yote ambaye angeweza kuyavunja. Na hii yote inaonekana kabisa ni kutokana na vile ambavyo Zuchu ameweza kuamua tu mwenyewe kutulia na Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe kuamua kutulia na Zuchu. Kila mtu pale WCB Wasafi anajua kabisa mahusiano ambayo yapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wengi wakiamini kabisa Diamond kwa Zuchu hawezi kupindua, hawezi kusema chochote, na kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho kimekuwa kikionekana mpaka sasa hivi kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushikwa masikio kweli kweli na Zuchu, na si kushikwa masikio kwa sababu maybe Zuchu ni mjanja sana ama ana nini, lakini kutokana na lifestyle ya Zuchu, mwanaume yeyote lazima ungeweza kushikwa masikio kwa sababu the way Zuchu anavyo act, ana act as a matured enough, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya ama kikimpa thamani kubwa sana Zuchu, na Zuchu kuonekana wa thamani, lakini pia kuonekana yeye ni bora kuliko wanawake wengine ambao wameshawahi kuwa na Diamond Platnumz Simba. Unaweza kuona kabisa Mtu kama Zuchu ama msichana kama Zuchu, mrembo kama Zuchu anapendwa mpaka na familia nzima ya Diamond Platnumz. Ujue maana yake ni kwamba Zuchu ameshakubalika na amesha pass katika ile sehemu ambayo watu wengi ama wadada wengi wamekuwa wakililia kwa Diamond Platnumz, kwa sababu unapoona mtu mpaka Diamond Platnumz amekuwa ndugu zake wa karibu wamekuwa wakikupenda, lakini pia wamekuwa wakiamini kabisa kwamba wewe ni mtu bora, lakini pia ni mtu muhimu katika familia yake, basi ujue sio kitu cha kupuuza wala si kitu kidogo, bali ni kitu cha kuzingatia sana na ni kitu ambacho unaweza kuwa na thamani nacho, na unaweza kuona kabisa kwamba ni kitu ambacho unaweza kikakusaidia, lakini pia kikakupa mantiki makubwa sana. Mtu kama Mama Dangote kukubali mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, ujue si kitu kidogo vile. So unaweza kuona mtu kama Diamond Platnumz anakwenda kulia kwa sababu ya Zuchu, ujue kitu hicho hapo ni kitu ambacho kina maana kubwa sana, kwa sababu the way ambavyo mtu kama Diamond Platnumz Simba anakwenda kufanya ama kufanyiwa vitu ambavyo yeye kama yeye hajawahi kufanyiwa na msichana yoyote, na anampata msichana ambaye anamsikiliza, lakini pia anamheshimu, lakini pia wanaweza kucommunicate vizuri, basi ni moja kati ya factor ambazo zinamfanya Diamond Platnumz aweze kutulia, lakini pia aweze kuumia kwa chochote ambacho kingeweza kutokea kwa Zuchu, kwa sababu hata kama ni wewe kwa msichana ambaye unampenda, basi ungeweza kufanya chochote kitu kwa sababu ya yeye, ambapo ungeweza kuona kabisa 1 2 3 4 5, basi usingeweza kutulia tu kwa mtu ambaye ungeweza kuona na thamani kubwa sana kwa upande wako, na ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kiliweza kumtokea. Unaambiwa kwenye mapenzi bwana, hakuna rangi ambayo hautaiona, na hii yote inatokana na vile ambavyo unaweza ukakutana rangi rangi nyingi sana, lakini ukakutana na mtu ambaye ukakosa rangi kabisa ambayo haujawahi kuiona. Zuchu ni mmoja kati ya wasichana ambao wanaonekana kabisa kudata kimahusiano kinagaubaga kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimpa thamani kubwa sana ya Zuchu, na Zuchu amekuwa akionekana ni mmoja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakiwa na sababu, wakiwa na kila ya maana ya kuweza kuwa karibu na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakitaka mwanamke mwenye akili kama Zuchu, na Zuchu mwenyewe amekuwa akikiri kabisa kwamba hajawahi kuwa na mwanaume bora kama Diamond Platnumz, na kusema kwamba anampenda sana na ataendelea kumpenda sana na wanapendana sana.